Wazee wa busara tumekuja kudadavua
kutokana na maadili ya kipindi hicho yalivyokuwa na sasa jinsi yanavyoendelea,
pamoja na kuelezea kwa nini maeneo mbalimbali leo yanajulikana kwa majina haya tunayoyaita.
Ungana na sisi ZamaradiTV kupitia Azam TV channel 413.
ZamaradiTV, mambo ni mengi.
Wewe matatizo bwana.
Matatizo nani?
Sasa tunashuka kwenye gari pale tunaangalia huku na huku hatukuoni.
Muda ambao tunawagana sio huu.
Sio kweli bwana.
Mimi kitambo mwaka 15 unakula.
Bwana basi na sisi basi tufanyia hapo hata chai Hata chai hatujanywa afya.
Miogo sio mchezo. Haya, ujana chai. Mama wahudumia hao.
Chumvi kidogo.
Mimi mpaka nafikisha 13. Sio mchezo.
Bwana mimi nishachukua muogo.
Sio muogo, wewe miogo.
Mimi muogo bwana, muogo ya nini bwana, huu unatosha.
Sasa jamani, ni masuala yetu.
Ndio.
Tunakubaliana kwamba tukifika Msasani leo tutakuwa Msasani na tunazungumzia swala letu la Msasani.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Iko haja ya kwenda kukaa tuzungumzie swala au tuzungumzie hapa hapa huku tumesimama?
Twende pale.
Twende kule.
Twende pale.
Twende pembeni.
Twende pembeni pale.
Miogo basi.
Miogo. Tutakuja kula.
Ukitaka tutakuja kula, lakini twende kwanza hili lilotuleta hili.
Mama, Narudi tuna jambo letu baadaye nitakuja kulipa.
tulikamalize.
Nakuja kukuletea mikoa hapa. Wala usina wasiwasi.
Haya sawa. Bwana wewe.
Hatari.
Msasani unajua walimi miogo. Miogo imetoka Mapojoni Tanga. Mwindi wanasema muogo pojoni. Tamshinda kate.
Imetoka Tanga hiyo?
Inatoka Tanga.
Sasa kuna muogo mmoja unaitwa biti mwenye pingu ule. Ule biti mwenye pingu ukaweka hata kwenye kwapa unawiga. Si ndio huu?
Toka bwana wewe.
Kweli mimi nakwambia.
Maacha mambo yako bwana wewe. Huo muogo ukaivie kwenye kwapa hiyo ina joto kiasi gani?
Wewe kwapa ina joto sana.
Ndio ya kuivisha muogo. Yai lenyewe alivyo muogo utaivaje?
Mimi nakwambia kweli.
Toka huko.
Sasa inategemea sasa kwapa lako baridi, huyu kwapa lake la moto.
Bwana wewe binadamu wale wale tu.
Sasa Msasani jamani. Leo tuko Msasani.
Ndio.
Hii habari ya Msasani. Haina haja kwenda kukaa sijui tuzungumze sijui nini, kwa sababu kila mtu ana mambo yako uliniambia, naona mambo yako vile vile.
Ndio.
Au sio bwana? Msasani. Msasani kwa nini inaitwa Msasani? Mbembe. Ulivyojua wewe Msasani nini?
Mimi bwana ninavyojua mimi. Kulikuwa na mtu mmoja kule juu kule. Wanaita lile kanisa la St. Peter lile. Juu kule kulikuwa na nafikiri walikuwa wanasema kuna jela pale karibu.
Zamani pale kulikuwa na jela.
Sasa kulikuwa na watu wanavunja vunja mawe pale na kadhalika. Sasa kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Musa Hasani. Yeye alikuwa anapika uji. Umeona? Sasa katika kupika uji ndio likapatikana ili jina la Msasani.
Sasa mtu aitwe Musa Hasani afu lipatikane Msasani. Kwa nini asitokee hivyo?
Ndio hivyo sasa, ndio yani hao watu walikuwa wanasema hivyo. Na mimi nikalishika hilo kwamba bwana kule ndo kwa Musa Hasani. Umeona?
Jangala, umemsikia Mbembe?
Unamsikia?
Kuna mtu mmoja alikuwa anapika uji anaitwa Musa Hasani. Jibu likapatikana hivyo. Sasa kama Musa Hasani, kwa nini hiyo siite Musa Hasani?
Unasikia?
Wewe unaelewa vipi?
Mimi ninavyoelewa Msasani. Kulikuwa na bwana mmoja maarufu sana. Umaarufu wake umapatikana na kwa kasi yake, na kama ilivyo kwenye kawaida ya maisha kwamba mara nyingi watu sifa zetu, majina yetu, heshima yetu ya mahali inapatikana nini? Kupitia kazi.
Ndio.
Sasa kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Musa bin Hasani.
Unaona?
Umeelewa? Musa bin Hasani. Lakini huyu bwana kazi yake kubwa ilikuwa ni kusana vyombo, yani kutengeneza visu, Chia haya mundu hichi mapanga haya ile Umenielewa?
Mapanga.
Anatengeneza hivyo vifaa. Sasa na kwa kweli vifaa vyake vilikuwa vimampa sifa kubwa sana maeneo mengi. Wa huku mtu akiona hii mbopo, wengine wanaita mbopo, wengine mundu, wengine sengo, hii wapi? Sasa watani changu ndio balala ya kusema Musa bin Hassan.
Watani zako wapi sasa? Watani zako wapi?
Wa Makonde. Wakati mimi watani changu sina wasiwasi nao. Basi sasa wao wakasema ai, hiyo inatengenezwa kwa Musa Hassan.
Ah, yani ile Musa Hasani wanashindwa kuitafsiri, kuitaja.
Inatengenezwa kwa Musa Hassan. Basi ndio ika nini Musa Hassan, Musa Hassan neno lote hili sasa likali linajulikana Musa Hassan, ninavyoelewa mimi.
Sasa watani zako wewe wa Makonde, mimi nafikiri sio wa Makonde wa Tanzania. Sio wa Tanzania hao. Kwa sababu wa Makonde wa Tanzania S wanajua kuitaja. Tatizo hapo unajua ni S. Wao S hawana, wana C. Na C hawahitaji C, wanahitaji chi. Unaona? Sana Msumbiji. Mimi naweza kubaliana na huyu kidogo. Kwa sababu kuna kipindi walikamatwa Makonde kujulikana hawa wa Tanzania au wa Msumbiji. Walikutana sasa, kila mtu akawa anaulizwa. Anaambiwa sema sigara sport. Sasa sigara sport anaambiwa kau. Sigara sport kau. Mpaka wakabakia wawili. Wakabakia wawili. Wakasema, wakagoma, wakasema wale wasiseme. Wakasema sema chipoti, akaitwa mmoja. Sema chipoti, kaima kimya. Sema chipoti, kaima kimya. Nakumbe akamtisha, sema chipoti, chicheni. Akamwambia mwekeo. Mbona umechema? Ah, sasa wale wa Msumbiji. Unaona? Lakini kama Msumbiji tulizapo, lakini Watanzania wako fresh kabisa, wanaongea.
Wote ni watani changu hao.
Tunazo wanetu sisi, wa Makonde wanetu wanaongea vizuri. Sasa hili kweli inawezekana, lakini sisi tumekuja Msasani na tunafuata wenyeji wa Msasani.
Ndio.
Kama hivyo ndivyo, kwa nini hatusende kwa wenyewe sasa? Ili tujue kama Msasani kweli imetokana na hao au kutokujua, wakamuita Musa huyo, wakamuita Mchachani au kuna vingine. Mnasemaje kuhusu hilo?
Haya inaweza ikawa sawa, lakini mimi nimeelezwa na mtu mmoja mwenyeji sana wa huko.
Sababu
Kuwa
Hiyo swala hilo kwa nini inaitwa Msasani? Na hiyo kazi ya huyo bwana ambaye alikuwa anaitwa Bwana Musa Hasani. Watu wengine kwa matamshi yetu tukawa tunashindwa sasa kusema Musa Hasani ndio Msasani.
Musa Hassan.
Sasa kama kuna mahali tunaweza tukapata maelezo basi sawa, lakini mimi ninaamini namna hiyo.
mi niseme kidogo. Hata yeye mzee Jangala mwenyewe hiyo kuitaja hiyo Musa inamuia tabu. Si umeelewa? Inamuia tabu. Wewe unaona Mucha.
Anaongea kama watani zake.
Na muogo wenyewe unatoka.
Wasiwasi wake anakula muhogo.
Sio kula muogo tu.
Hapo ana mapengo huyo.
Au sio kula muogo tu. Hata hiyo kuitoa unaona busara itumike. Busara itumike. Na sisi wazee wa busara. Busara itumike na sisi wazee wa busara. Watu ambao wanaona wanajua kabisa huyu bwana anaikosea yeye kuitaja hiyo Msasani. Unaona?
Alafu huyu Musa Hasani muuzi, wewe Musa Hasani muuza uji. Bado hatujapata kitu kamili hapo.
Jawabu ile hapo. Busara itumike. Umenielewa?
Eh bwana, wewe unamsikiliza au unakula muhogo kwanza? Na watafuna.
Nacho muogo mara mapengo anashindwa kutamka, mara sijui kitu gani.
Mimi sijasema una mapengo. Alosema mwenye mapengo mwenyekiti hapo.
Eh bwana, hebu sema Musa Hasani. Sema Musa Hassan.
Kwa msala gani huu au mwingine?
Oh.
Bwana, we si sawa.
Msala. Ah, kumbe mshahara. Kumbe mshahara sio nikashangaa kwa msalaje.
Twende basi tukathibitishe, maanake hapa
Twende.
Nyinyi mnataka twende huko?
inachotakiwa kujua mimi ndio nimepata taarifa ya ukweli au we bwana, si ndio la msingi?
Au wewe umepata taarifa ya ukweli.
Basi twende tukajue. Haina shida. Kwa shida hakuna.
Twende.
Lakini muogo leo umempata leo.
Bwana, huu muogo mtamu.
Ah, huo muhogo sio mchezo.
Huu muogo.
Sasa nakwambia ungepata hobi timu nyipingu huo.
Sisi tunarudi. Ah, binti mwenye pindu ambayo hata kwa pani unaiva.
Wewe huyo muongo bwana wewe.
Wewe una malaria bwana kwa
Wala sina malaria.
Muogo wewe ukaiva kwa pani bwana wewe. Toka huko.
hata kama hujangala wa baridi hivyo.
Muogo uive kwa pani. Hilo yai ukiliweka kwa pani aje hivi itakuwaje muogo?
Haya, yote sawa tu.
Sasa si hapa.
Kwani ndo hapa mbona hapo na gari?
Ah, sasa kwa nini yule hawezi kuwa na gari yule?
Yule jamaa anaweza kuwa na gari pia vile vile.
Sasa kumbe
Wewe si ndio mwenyeji?
Hawezi kujua.
Wewe ndio mwenyeji.
wewe twende. Sasa bwana kamchomoe basi.
Wewe ndio mwenyeji chamka mchomweni.
Basi karibuni, acha mimi bwana nimfuate huko.
Eh.
Ili tupate hapa nyumbani kwake. Naona bwana, hii ndio eneo lake lote hili. Naona bwana mhusika hapa.
Ah. Umeona sasa?
Na huu msikiti wa 36.
Huu.
Huu.
Ah.
Atatuambia vitu vyote, atakuja kueleza yeye tena.
Sasa hapo sawa, hapo sawa.
Na mambo ya Musa Hassan yote tutajua hapo.
Hapo sawa.
Au sio?
Basi mfuate bwana time.
Basi sasa karibuni.
Sasa.
Sasa. Lakini ndugu yangu umeniongopea kusema muogo unaiva kwa pani.
Ah. Mimi nakwambia kweli.
Hata muogo wenu.
Unaitwa Biti Minyipo.
Tumekuja kwa mwenyeji wetu. Mwenyeji wetu atajitambulisha baada ya utata ambao ulitokea baina ya Jangala Aliungwa pamoja na Sefu Mbembe. Kwa hiyo tumekuja kwa sumu ya kichefuchefu. Hapa kichefuchefu chetu chote kitatoka. Bwana, naomba jitambulishe bwana, afu tuelezee nini maana ya Msasani.
Mimi naitwa Mohamed Kuwa Wais. Ni mzaliwa Msasani na mwenyeji wa Msasani. Hapa ndio kwetu. Hii maana ya Msasani, hapo zamani kulikuwa na miti ambayo misasa, miti misasa, wazee kuna kuja wanakata magamba yao, kuna magamba afu wanaanika. Kwa hiyo piga msasa miti na madirisha.
Ah.
Kwa maana hiyo kuna miti ambayo inaitwa misasa.
Misasa. Sasa kutokana na nini na msemo ule tunakwenda misasani. Na miba hapa tunakwenda kwenye misasa. Sasa mwisho ikaja Msasani, ikatoka watu wakaeka saia Msasani.
Ah.
Kwa maana hiyo sasa hivi hiyo miti ya misasa ipo.
Hamna kabisa. Si unaona mji umekuwa sio Msasani, umekuwa uzunguni.
Kwa hiyo hii misasa ambayo ya mafundi seremala hii ndo inatokana na miti hiyo au?
Miti hiyo miti misasa.
Sasa kuna usemi unasemekana eti huko zamani alikuwa bwana mmoja, mwingine anasema muuza uji, mwingine anasema alikuwa fundi mwashi, fundi msani huyo wa kutengeza visu, nani ya jahazi, misumari ya jahazi, anaitwa Musa Hassan. Sasa kwa Makonde haswa Mtwara, sio Mtwara, hawa wa Msumbiji wanashindwa kuita Musa Hassan, wanaita Mchachani. Hii sio kweli eh?
Siku ya maneno hayo. Kwanza hata huyo Musa sasa hii ndugu yake nani Msasani? Hakuna.
Kwa maana hiyo lazima ingekuwa ukoo wao.
Koo zipo hapa za Msasani. Kuna koo za Juma Zahoro, kuna koo za Mnyamshe kwa Kuranti, kuna kila mtu kuna koo zipo. Lakini wote ni ndugu. Kuna koo za Kiarabu na koo za Kizaramo hapa Msasani. Sasa huyu Msasani ndugu yake nani? Hakuna.
Ni maneno kumbe ya kutengeneza.
Maneno ya kutengeneza. Kuna mambo kuna miti misasa, watu wakuja kuchonga, hata wana misasani kule. Wanakata magamba mashote katika kutafsiri na Msasani yeye basi. Kuanzia hapa naona hapa 36 mpaka pale Double Tree pale.
Msikitini hapo.
Hapa nini Fish Market. Kuna hoteli ya Fish Market. Kutoka Mgongeni mpaka njia kwenda Headmark pale.
Mgongeni hapa ni wapi? Ile ndio ile
Kuanzia hapa Fish Market. Kuna hoteli moja ya Fish Market pale. Ile Mgongeni unakwenda mpaka jengo la nini Headmark pale.
Hapo mbele hapo.
Pale mbele pale kukuja makaburini kule Kibuyuni.
Aha.
Kibuyuni kule mbele Gongoni. Gongoni Mikocheni. Mambo gani Mikocheni?
Eh. Aha.
Msasani yeye ndio hii hapa tu kipande kidogo. Sasa kutoka na jina sababu mji ni wa maarufu Dar es Salaam wa siku nyingi. Msasani, Kaole, Bagamoyo, Mbwamaji ndio miji ambayo ya zamani maarufu Msasani.
Ile barabara ya Kawi ile. Naona ambayo huku bado sasa hivi inaitwa Msasani. Na kipindi hicho kunaitwaje? Au ndio hivyo hivyo Msasani? Barabara hii ya kwenda Kawi
Hiyo kwetu Bagamoyo, Old Bagamoyo Road. Old Bagamoyo Road. Hapo hapo zamani ndio ni baba ya Bagamoyo, kwenda Bagamoyo.
Yaani barabara ya zamani.
mpaka driving kule.
Sasa ikaja mpya ubalozi, ikaja mpya nyingine ile kule New Bagamoyo Road, ile kule sasa inaitwa Ali Hassan Mwinyi.
Aha.
Lakini
Ukizungumzia Kibuyuni, Buyuni unazungumzia ule mbuyu ambao uko
sio ilikuwa mibuyu mingi. Sio mbuyu mmoja, mibuyu mingi.
kule Namanga kule.
Hapa kutoka hapa hamna hoteli nini Fish Market.
Nasema kule Namanga kuliko kunaitwaje kule?
Na Namanga kule kwa sielewi kusema kweli, kuleta kuna makangila tu.
Za Makangira.
Namanga mji ni neno la kisasa.
Mm. Mimi nilikuwa nataka kuuliza kitu kimoja. Umesema kwamba huu msikiti umejengwa na nani?
Na mzungu
Anaitwa
Zoelas.
Zoelas ambaye alikuwa ndio mwenye shamba la mkonge la nini la Katani, ndio mwenye shamba.
Ah, la Katani.
Baadaye akamuuzia Faradani
Mm. Mm.
huyu au raia wapi hao?
Bamiani, huyu Mjerumani, huyu mwingine nani Baniani.
Kwa hiyo Mjerumani ndio alijenga msikiti huu.
Alijenga msikiti kwa kukaa vizuri na wenyeji wa Msasani, naona basi akajengea akakabidhi. Na msikiti huo jamaa shehe wote wa kina shehe wote wa zamani walikuja kufungua msikiti mwaka 36.
Na nasikia pia alijenga huu msikiti pamoja na nafikiri na kanisa.
Kanisa
Alijenga hivyo vitu. Huyo huyo Mjerumani.
huyo Mjerumani huyo mzungu. Sasa kanisa lilikuwa dogo hapa juu hapa Tido hapa.
Oh.
Hapa nini hapa kuna Voda pale.
United Avoda.
Hapa nalo.
Ndani.
Pale ndio ilikuwa kanisa dogo dogo tu na kiongozi wake alikuwa Mzee Andrea.
Ah.
Akati mtoto wake ndo wa kike ndo aliyemuoa balozi wa Msumbiji.
Au. Sasa vile vile nataka kuuliza kitu kingine. Hawa wenyeji wa Msasani, hii Msasani yenyewe ni wenyeji wa aina gani au wa kabila gani?
Ni Wazaramu.
Ni Wazaramo.
Wenyeji wasanii Wazaramu ambao mpaka kuna baadhi wengine kuna wazee wao wako wapi? Segerea. Na wengine wana mashamba Segerea, wengine mashamba Mikocheni. Wenyeji wenyewe hasa ni Wazaramu.
Ndio.
Na walikuwa wanajishughulisha na kilimo pamoja na uvuvi, si ndio?
Ya kilimo na uvuvi, na kilimo mashamba yetu yalikuwa Mikocheni, Mabugani kule.
Moho.
Ndio walima mpunga, kulikuwa na mikorosho. Hata babangu mimi binafsi alikuwa na mikorosho, mzee Mnyamisi alikuwa na mikorosho, alikuwa na miembe.
Mm.
Mikocheni ndio kulikuwa na mashamba.
Aha.
Mikocheni na Mabugani hapa hapa kwa Nyerere hapa.
Ndio. Sawa. Kuna pia kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa, ulituambia hapa sasa hivi, anaitwa Juma Zahoro. Huyu Juma Zahoro huyu ni mtu wa aina gani? Alikuwa ni mtu wa aina gani? Kwa sababu umemtaja sana.
Yeye Mwenyezi Mungu yeye ni kipaji kama ndio mkuu wa eneo la Msasani, ambaye alikuwa mtu ambaye si muoga kwa jambo lote kupigana nalo.
Aha. Mm.
Likitokea jambo lote sasa serikali yeye si muoga kuwa mbele.
Aha.
Sasa Bwana Mohamed, katika sehemu au katika mji wale watu wanakuwa na asili ya kupenda vitu na bwana, au ngoma au dini au uchawi au nini. Msasani walikuwa na sifa gani wao watu wa Msasani, watu wa Msasani?
Hilo ndio nilitaka nilijue mimi, ndio maana najua
Msasani bwana, sifa za uchawi kwa
walikuwa
Yaani wao wanakuwa na sifa gani wao?
hawana sifa za uchawi. Watu kuna stara kama kawaida, kuita Egyptian sasa maana kwa stara wana taarabu hiyo ni kweli kweli.
Hao wanapenda sana tarabu
Kwa ajili ya wao wastaarabu wa pwani, sio?
Wastaarabu hapa mambo ya pwani. Hiyo ni kweli, wanakaa sana wanaita watu wakishaua pesa zao basi wanaita Egyptian. Watu kwenye taarabu ndio kucheche kubwa sana ndio kwa
Mm.
mambo haya ya nkinda nkinda malogoli sijui mkwaji ngoma huku
mkinda. Sasa hiyo imekuja baada zetu wengine kuwa Wazaramu upande wa jomba tena. Mjando basi tutacheza ngoma. Ndio ilivyo, mtu anaolewa tutacheza ngoma.
Ah.
Ndio ilivyo hiyo sherehe sasa.
Kuna mtu mmoja katika huu mji nilikuwa namsikia sikia sana, anaitwa wanamuita Mzee Kifundo. Huyu Mzee Kifundo naye pia alikuwa na mtu wa aina gani katika mji huu?
Kifundo
Mzee Kifundo.
Yeye Kifundo mimi babangu mdogo, babangu mimi kukula na doto.
Eh? Hi?
Na yeye ndio alilea mia.
Huyo Kifundo.
Kifundo. Yeye kwa mjanja hivyo hivyo.
Eh?
Yeye kwa basi kwa mtu maarufu kwamba yeye kwa mwenyeji sio Msasani, Dar es Salaam mzima yote mkosi.
Ah.
Nakumbuka alikuwa mwenyekiti wa Pan Afrika yule.
Wewe kwa wale kwa wachezaji wa Yanga kwa zamani. Mzee Kifundo, Mzee Aga Salu, Mzee Guru, akatoka Mzee Guru akaingia Sunderland.
Mm.
Naona wakina nani Mzee Ubwa, kaka nani wakina nani walikuwa wacheza Yanga.
Aha, kina Walusia.
Naona. Okay, Marusia ndio kwa uanzishi wa Yanga mwaka 36, sababu Marusia mkubwa kushinda hao.
Nimesikia hichi kitu. Mm.
Wajomba zake
Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, amsamehe makosa yake. Alikuwa mtu mzuri sana, mzee Mfuko.
sana sana.
Alikuwa mtu mzuri sana.
Alafu hapo hapo jambo jingine, yeye alikuwa anafanya kazi wapi? PWD ndio Comex mawasiliano sasa hivi. Yeye alikuwa kama sub inspector. Kuna mzungu mmoja Mr. Rongo alikuwa mkuu wake. Kwa sababu mzungu anapenda sana mambo ya mipira. Basi akimwambia mchezaji yote Dar es Salaam yake anajua anakosa pale alipata umaarufu zaidi kwa kuajiri watu wengi, ndugu zake, watu wa nje, watu kwa wafanyakazi wapi? Mawasiliano Comex hapo Oysterbay.
Bwana Mohamed, turudi nyuma kidogo pale ulipomtaja yule mzungu ambaye alikuwa na maeneo haya na mambo ambayo aliwafanyia watu wa Msasani. Baadaye ukasema akamuuzia Muhindi. Muhindi yeye alifanyaje? Aliwafanyia nini watu wa Msasani?
Hakufanya jambo lolote.
Hakufanya jambo lolote.
Yeye kwa analima shamba lake basi hakufanya jambo lolote. Mpaka alikana sana
Lakini alikaa na watu wa Msasani vizuri vile vile.
Na wafanyakazi hawa wa Nkonge, si ulisema mashamba ya Nkonge Katani si?
vizuri. Masaki yote, Masaki si mashamba ya mkonge.
Sasa wafanyakazi walikuwa hawasalamu wenyeji wa hapa au
Mwenyewe unajua mwenyeji atafuata mwenyeji kwake anachuma wana. Mwenyeji kwa watu wafanya uvuvi. Uvuvi na wengine wakabahatika wakawa madereva wafakazi maserikalini basi.
Kwa hiyo wakata Nkonge walikuwa wanatoka sehemu nyingine kabisa.
Mwaka mkonge kwa makabila aina nini, kuna Makonde, kuna Makua, kuna Wamwela, kuna Wangoni. Bwana, na kuna mpaka Adoe mmoja hapo alikuwa marehemu Mzee Bushe ndio kwa daktari
Kulikuwa
Kwa maana hiyo hata Makonde walipokuja ile jina la Msasani wao wamelikuta tayari lipo.
wayao. Wamelikuta nao makuta watu tayari, sababu Makonde yeye kwamba mpa sisi tumawahi wando kwa humo mmoja kwa Mzee Andrea, mzee Mkeka, mzee nani, mzee Chea.
Sasa. Wanachimba shimo chini alafu makoko ya embe yale wanacheza nani? Wanacheza kama bao ile.
Hii imekuja baadaye miaka juzi juzi tu, kwa tena sio hapa, kwa kule Mikocheni kule hapa uwanja wa Magunia hapa ndio kwa ndio pale ndio cha bara chini, lakini huku hata tabia kwa hawana tabia hiyo.
Ile bila ile. Hawana wanafanyia huko huko.
Kwa fanya na hakuna watu kwa kama Msasani wa Makonde. Sababu gani? Wazee wa zamani samaki walikuwa mwingi, kama watu wana kitoweo basi kuna kimia kile. Mmoja hapo aitwa mzee Juma anasha kimia, basi dagaa kibao kambini, watu wote ni wa kitoweo. Sasa vile ushaka na watu watakuchukua wenyewe.
Hapo shukrani. Mimi
Samahani kidogo, nilikuwa nataka kaingiza neno moja hapo ambalo lipo kasemea kuhusu no, sio kimea, ni kambi.
kimia.
Hii kambini, amesema kambini. Hii kambi ilikuwa ya namna gani?
Kambi ni makazi ambayo ya wafanyakazi.
Ndio.
Unaona eneo hili hapa hivi kutoka ile mpaka kuna barabara ambayo inakwenda juu upande kote, kabla kujajengwa nyumba za Tido zile pale ndio pale kwa kambi za wafanyakazi wa Mkonge.
Wale wa mkono. Na hiyo neno kimia maana yake nini?
Kimia ni nyavu,
Kimia ni nyavu,
Nyavu.
nyavu.
nyavu hiyo ya kuvulia, unatupa unavuta.
Unakaa juu unatupa hivi kumbe unavuta dagaa.
Ndio.
Lazima watu wengine wajue.
Sawa. Acha sisi wenyewe.
Bwana Mohamed, sisi bwana tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana.
Naam, naam.
Umetutolea utata wa jambo hili. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie.
Amin.
Tunaomba na tutakutana tena kwa jambo lingine tena.
Amin.
Asante sana.
Na hapo hapo na kuzidishieni kwamba sio hayo, hata tano
Ndio.
Eh?
yenyewe, tawi namba moja lilikuwa pale Msasani, pale msikiti wa Ijumaa mkubwa pale kwa babu yangu.
Unazungumzia sasa hivi CCM.
Tano chukua tano.
Tano wakati huo
Sasa hivi ndio CCM.
Tena
Marehemu Mzee Mwinjuma ndo babu yetu kaleta Msasani. Maana Msasani katika watu ambao waliochangia huu mojawapo wakubwa sana Msasani. Mpaka leo tawi namba moja liko kule Mikocheni la CCM sasa.
Sasa hivi ndio CCM tano.
lakini hiyo kitu hiyo nilipata siku nyingi.
Sawa sawa.
Jamani, mtasamehe, maana ulikuwa umeshaanza kwenda mbele kidogo lakini utamu bado unakuja, unajua
Tunataka tumalize kidogo.
Tusende kwenye siasa sana.
ndio sende kwenye siasa, lakini kuna kitu umenikumbusha Mzee Mohamed, ni kwamba kuna mtu hapa Msasani nasikia kwamba alikuwa na jela na benki. Nimesikia hiyo kitu.
Sasa hiyo hapo ilikuwa sinema ya Mwogo Mchungu ya Marehemu Kawawa na japokuwa kama
Pia ndo alifanya kazi hapa.
yeye ndio alipo act Msasani.
Yeah.
Kuna nyumba moja ya mzee Juma Abasi walimtega nyavu ule akanasa jarife waacha. Kuna mbuyu pale hapo fish market.
Yeah.
Kuna nyumba pwani kwa zamani ya nyumba zetu. Ule mbuyu ndio Semali Mjanja ndio akakata mabuyu akatia hela mule, alafu baadaye akamuuzia mtu mbuyu kwa mwenyewe akaja kuvuna hela kupata akamshtaki.
Mm.
Hiyo sasa sinema ya Ali Mjanja. Lakini sasa sijui kama serikali maana hivi kana government place labda ipo, labda wenyewe watakutakisa. Zamani sema iko sema Ali Mjanja alikuwa kawa ndo hekta. Na kawa ndo alikuwa nini hapa ni mwenyekiti wa wafanyakazi Tanganyika, ndio maana ni ile haraka wakampote kwenye siasa.
Ah. Aha.
Bwana sasa nakushukuru sana. Nakushukuru sana bwana.
Haya wale. Asante.
Asante sana. Shukrani sana.
Nashukuru bwana. Afadhali umetumalachia matatizo yetu manake. Huyu anasema hili, huyu anasema yule. Sasa angalau tuko salama sasa.
Ukula mambo ndio kwamba msasani kwa miti misasa, watu wanafanya misasa,
Sawa sawa.
Naam.
wanafanya nini?
Naam, wazee wa busara tumepata maana ya Msasani. Kwa leo tu mada hii tutaishia hapa. Lakini tukumbuke kwamba wazee wa busara wana sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ndio hiyo ambayo tumemaliza kuhusiana na Msasani. Sehemu ya pili tunazungumzia maadili. Kipindi cha wazee wa busara kina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ndio kama tulivyosikia, sehemu ya pili tunazungumzia maadili. Zamani yalivyokuwa na sasa. Je, iko sawa nguo za ndani kuzianika hadharani za watu wazima? Jangala. Sahihi hiyo?
Unajua sasa hivi mimi nafika mahali ninashindwa kuelewa tu tunakoelekea kusema ule kweli. Kama vile tumeshanyang'anywa aibu, kama vile hatujui usiku, hatujui huu mchana, hii asubuhi, hii jioni, hatujui huyu mkubwa, huyu mdogo, hatujui huyu ana nafasi gani katika jamii, tumwangalie namna gani. Unanielewa? Mimi kwa upande wangu kwa kweli ni kisefusefu kikubwa kuiona nguo Haki ya Mungu. Maana unajua nguo ya asili ya ndani inaficha mambo mengi sana. Mengi sana. Yaani ile ni nguo ya sitara, unatakiwa ikushitiri wewe. Na ndio maana hata vijana wa siku hizi hawa wanavaa wenyewe sijui nini nini mteremso nini sijui kata nini sijui wenyewe anaita katakei, anaonyesha supi.
Atakei.
Ndio maana bado tunasema nyie sio namna hiyo. Sasa hebu fikiria hiyo katakei tunailani na tunaambia vijana hiyo sio namna. Nguo ya ndani ni ya kujisitiri wewe, usiionyeshe. Sasa iweje leo nguo ambayo ya ndani kabisa ya mtu mzima, iwe mama au baba, inafuliwa inakwenda kuanakwa kabisa barabarani, kila mmoja anapita pale, na ukipita bwana sijui inakuwaje. Unajua, unasikia, sijui inakuwaje. Kwa mfano ndo nguo simaanikwa na neno unapita, lazima utageuka tu. Lazima utaiangalia tu hiyo nguo. Kwa kweli sio jambo zuri hili.
Yaani kweli haya, mzee Jangala, kwanza nikusimamishe hapo, tumsikilize na Mbembe naye. Mbembe.
Na
Nguo ya ndani ya mtu mzima kuianika hadharani ikoje hiyo?
Asharani
niseme tu kwanza, nguo ya ndani ya mtu mzima, awe mwanamke awe mwanamme, si maadili kabisa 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 kabisa, kwa sababu unajua nguo inavyovaliwa tofauti.
feshea, aibu kubwa hii.
Unajua kuna watu wengine anaweza ukamkuta kanunua dazeni nzima ya nguo za ndani, yaani zile nguo za ndani ataivaa leo, kesho atavua, atavaa nyingine kesho, kesho kutwa atavua. Sasa siku akuja kufua, anafua utakuta kwenye kamba, tena sio ndani, sio ndani, anaweka nje kwenye kamba, kila mtu anayepita anaziona. Kwa kweli si maadili kabisa kabisa.
Hata zile nani hizo nguo za ndani zingine, unajua kuna watu wengine wanavaa kama nilivyokuambia, anavaa leo, kesho ana ile ile nguo ya ndani. Lakini kuna wengine saa nyingine siku tatu, siku nne bado anayo. Sasa naambie hapo sasa shughuli yake akaenda kuifua na anaianika nje. Unakuta ile saa nyingine na sehemu nyingine nyeusi.
Unamaanisha ramani inapatikana.
Lamani, kuna lamani inapatikana mle. Saa nyingine kaifanyia vitu ambavyo tofauti na vile ambavyo inatakiwa ivaliwe.
Na kusema ukweli ni ukweli, kwa sababu mpaka sisi tunaita nguo ya ndani kutokana na jina lenyewe, hata ile kuitaja hiyo nguo yenyewe kuitaja unaona kama imekaa kinyume kinyume, si ndivyo?
Ukakasi.
Unaona ukakasi. Sasa mtu afu unakuja unaionyesha. Mimi nafikiria katika makuzi yetu sisi sio kuiona tu, hata kuona mtu mzima anaifua hatujawahi kuona.
Kabisa. Mimi lazima nikiri kwa hilo. Mimi sijaona bibi yangu
Hujawahi kuona. Huwezi kuona.
sikuona wala sikuona.
Na wale ambao mtu imeandikwa nguo ya ndani anakwenda anazunguka anaiangalia, labda ndio watoto wa kisasa, lakini mwingine anaona aibu yeye kwanza kuiona ile nguo pale.
Sasa mimi na utu uzima wangu lakini niangalie, nitataje kuangalia, naangalia huku nalani hivi, huyu alianika nguo hii ana akili kweli? Anajitambua huyu?
Unajitukanisha, unajitukanisha.
Mimi
Yaani sio wewe, yule alioanika ile nguo anakuwa anajitukanisha.
mimi ninaiangalia kusema huyu mtu kweli ana akili, hii nguo anaianika hapa hadharani, kila mmoja anapita anaiona. Ili angalau akiniona ninaiangalia, pengine akili yake itamrudi, kusema yule babu anapita pale anaiangalia ile nguo kwa namna gani, labda analeta kumbukumbu yake karudi kesho asianike tena.
Itamrudi.
Lakini utakuwa uangalie kwa matamanio, si ndio? Wewe
Inategemea, unajua inategemea kwa huyu bwana, inategemea. Anaweza akaiangalia kwa matamanio au kwa vitu vingine. Unajua, ngoja nikwambie. Kuna vitu vingine, kuna mtu mwingine anasema kwamba ngoja nianike nguo yangu ipate ujoto ujoto ule wa jua. Kuna wengine saa nyingine sasa unaweza ukamuotea tu leo, ukakutana naye barabarani ukaja leo huyu kavaa nguo ya ndani pinki, leo huyu kavaa nguo ya ndani nyekundu.
Kwa sababu umeziona pale.
Kwa sababu umekwenda umeona, umeona zile nguo zikishanikwa pale, wengine hawana vile vibanio, nguo zile zinadondoka chini. Anakuja kijana tu saa nyingine mtoto pale pale.
Anaiokota, anaweza taka iangalia.
Anaiokota akaiangalia alafu akairudisha pale. Unaona? Kwa hiyo
Ambaye astahili hata kushika, haikupaswa ishike ile nguo.
aishike. Yani hatakiwi kwa sababu kushika. Lakini yeye anaikamata anaiweka tena pale pale au anaiangalia kama anavyosema bwana.
Mimi naona wazee wa busara, hebu tuwafuate na watu wengine tuwasikilize Watanzania wanasemaje kuhusu mada hii, wao wanalionaje hili.
Kwa majina naitwa Rehema Athmani, natokea maeneo ya Mbezi Afrikana, lakini nikiwa kama mwanamke mama mwenye watoto, napenda kuwafahamisha ama kujulishana ama kukumbushana sisi kama wazazi, kina dada, kina mama, kuna ile tabia sisi wakina mama, kuna ile tabia sisi kina dada wenye watoto, nguo zetu za ndani, jinsi ya kujistiri, ya kuzianika, ya kuzihifadhi. Haikatazwi mtu kuanika kwa sababu na fungus zilizokuwepo za watoto wasichana, lakini sio kama kila mtu aone ni nini unachokianika. Unaweza kuanika kwenye jua, lakini ukachukua kanga zako ukafunika na nguo zikakauka vizuri na pia ikawa na usalama, lakini sio kila mtu anayetoka aone hii ni ya nani, hii ya nani. Hiyo inakuwa sio nzuri na ileti ustaarabu kwa sisi wanawake. Kwa hiyo kwa ujumla sisi wakina mama tujitahidi tuwafundishe pia na mabinti zetu, na sisi wenyewe tuelimike, umeona, tujue ni nini tunafanya, sio hiyo tabia kuweka wazi kila mtu kuona tunajizalilisha sisi wenyewe wanawake. Asanteni sana.
Kuanika nguo za ndani hadharani sio vizuri, ila kama unahitaji unaweza ukatumia kanga au kitu cha mtandio ili kufunika kama unahitaji ipigwe na jua, ili wazazi au ndugu, jamaa, kaka zako wasione. Hiyo itakuwa ni njia sahihi kama unapenda itumie hivyo, ila sio sahihi kuanika hadharani.
Je, zikianguka?
Unachukua vibanio, kuna vibanio unaekea pale kwa juu, ina maana kabisa mtu atakuwa sio rahisi aje Akafunua kile nini,
Aha.
kwa sababu naye kiafya sio vizuri na kuanika hadharani sio vizuri, ila ukitumia njia sahihi ukafunikia kitu itakuwa ni vizuri.
Sahihi, lakini inategemeana na karne tunaoishi tulionao kwa sasa hivi. Umeona? Ni mbaya zaidi na ina kosti sana, lakini hatuna namna, kwa sababu itabidi tuende na mazingira yanayostahili kwa muda huu na kwa kizazi hichi. Leo hii huwezi ukamwambia kijana eti kufanya hivi, kuanika nguo za ndani nje sio sahihi, wakati anaona ni sahihi. Kwa hiyo sidhani kama kuna kijana anaweza akabadilika kwa namna hiyo. Ni kitu kilichozoeleka, watu wengi wameshakikubali na hamna namna, itabidi tuishi tu vile vile kama inavyostahili. Mambo mengine yataendelea, kama kuelimika wataelimika kidogo kidogo, japokuwa ni madhara zaidi na haipendezi kabisa.
Je, ni sawa au sio sawa?
Sio sawa kimaadili, sio sawa, lakini haina namna.
Je, wewe unafanya hivyo?
Nafanya kwa sababu vijana tu wengi tumepanga kwa kuanikia ndani, tunaona miausho. Kwa hiyo mimi binafsi nafanya.
Kwa upande wangu mimi naona sio sawa kuanika nguo za ndani nje, kwa sababu kuna watoto, kuna baba, kuna mama, eh? Kwa hiyo mimi naona sio nzuri kwa upande wangu mimi.
Naam. Maoni ya Watanzania wenzetu ndio kama hivyo tulivyosikia. Kwa leo wazee wa busara tunaishi hapa, tukutane tena siku kama ya leo na wakati kama huu. Asanteni sana.
Shukrani.
Kwa sababu ya ndani wewe umekangania pale kushikilia tu kushikilia eh.
Kalogewa hivi.